Magavana wameonyesha kufurahishwa na hatua zilizochukuliwa katika huduma kadhaa zilizogatuliwa katika kaunti. Hata hivyo, wanahisi kuwa kuna mengi zaidi yanayopaswa kufanywa ili kuimarisha utendakazi wa serikali za kaunti. Malalamishi kuhusu kuchelewa kwa serikali ya kitaifa kuwasilisha pesa kwenye akaunti za kaunti pia yaliibuka.
The delay in receiving funds from the national government, that has been a major problem. Like I know in 2013, 2014, 2014, 2015, we received a lot of money on 30th June, at the end of the date of the end of the year. Now you will see that in our audit report, they say we have not used. But how can you use what you don't have?
Walikuwa wakihutubu katika kikao cha kuangazia utendakazi wa serikali za kaunti na ugatuzi kufikia sasa. Kadhalika, walieleza kuwa sekta ya miundo msingi hasa ujenzi wa barabara haijafanikiwa ipasavyo kwa sababu ya ukosefu wa rasilimali. Aidha, walionyesha kughadhabishwa kwao na kutotengewa hela kwenye bajeti iliyosomwa kwa minajili ya usimamizi wa barabara. Vilevile wametaka serikali ya kitaifa kuondoa jukumu la ujenzi na usimamizi wa barabara kutoka kwenye mamlaka za barabara, wakisema kuwa hazielewi mahitaji ya mashinani. Si hayo tu, walionyesha hofu yao kwa namna serikali ya kitaifa inazidi kukopa hela zaidi. Magavana hao wanataka mgao wa kaunti kwa asilimia 45 ya mapato ya kitaifa licha ya serikali ya kitaifa kutenga shilingi bilioni 302 kugawiwa kaunti zote kwa mwaka wa kifedha wa 2016 na 2017.
Would want to do is to go to court. Yeah, but certainly through the Intergovernment Technical Committee, through the engagement through the summit, we will continue to engage with the national government. And eventually, if nothing seems to work, then we'll be faced with no option other than to go to court to seek redress to make sure that the constitution is respected and the principle of funds follow functions is also respected.
Eunice Omolo, QTV.